Hao hapo Pamba Jiji dhidi ya Coastal Union hapa CCM Kirumba jijini Mwanza. Tayari kabisa wakabili wagosi wa kaya. Mwamuzi Bison Hiari ameshikilia mpira kutoka Dar es Salaam akiwa na wasaidizi wake Sudi Hussein na Edward Rafael kutoka Morogoro kuja kusimamia mchezo huu. Mambo mazuri zaidi. Jambo la kusubiri tunakuona nani ambaye ataondoka na alama tatu muhimu. Hakika ni jambo la kusubiri na kuona. Alama tatu ni muhimu zaidi kwa Coastal Union ambao katika michezo mitano hawajaambulia ushindi hata mmoja. Leo wanajipanga upya, nini ambacho kitapatikana? Jambo la kusubiri na kuona kwamba Coastal Union hicho ndio kikosi cha Pamba Jiji. Kama kawaida kule mbele wakimweka Peter Lwasa miongoni mwa washambulizi hatari ikiwa na mabao matatu, lakini ikiwa na Mathew Momanyi Tigis, lakini Yonte Kamara miongoni mwa nyota ambao ni tishio kule mbele wakiaminiwa zaidi. Kunyuma kuna Kenneth Kunambi. Waamuzi ndo hao hapo wakisubiria tu hapo, kiongozwa na Liston Hiari, Sudi Hussein, Edward Rafael, Ludovic Charles, fourth official. Tayari kabisa kwenda kushuhudia alama tatu mchezo huu. Alama tatu muhimu zinakwenda kwa nani? Hiyo ndio shughuli yao. Captain Manyasi wakipata picha ya pamoja, na hicho ndio kikosi chao ambacho kama kawaida kule mbele amewekwa Athumani Makambo akiwa na mabao mawili, assist moja, yeye pamoja na Mabad Maulid na akiwa na mabao mawili kule mbele wakiaminiwa kabisa. Safu ya ulinzi George Wawa, Ali Msangi, Abdallah Michael, Yasin Mustafa wakihakikisha kabisa kwamba wanakuwa na wazuri kabisa kwenye safu ya ulinzi. Grayson, Geoffrey, James, Shiza Kichuya, nyota wa zamani wa Simba. Na hawa ni benchi la Pamba Jiji na hili ni bench la Coastal Union. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza, karibu sana CCM Kirumba, Pamba Jiji dhidi ya Coastal Union, ligi kuu ya NBC msimu 2025-26 raundi ya 15 hii, wakishinda mchezo mmoja tu, sare tatu, wakifungwa michezo mitatu. Yuko chini bila shaka kishikilia nyonga yake Yasini Mustafa. Hiyo hapo alikwenda kukutana wakati wa kushuka kwenda kukutana na Yonte Kamara, lakini na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Pamba Jiji dhidi ya Coastal Union, dakika ambazo zilikuwa za jasho na damu. Na dakika 45 za lala salama. Karibu sana CCM Kirumba Mwanza, Pamba Jiji dhidi ya Coastal Union. Tushuhudie dakika hizi zitatoa matokeo gani? Pasi ya kisigino huku unahukumiwa kona. Poteza haya, Makambo, Makambo kata kule maridadi sana ya Bwana Amos. Hey, John Amos amecheza kazi yake nzuri. Tizama Athumani Makambo alipata kaupenye hivyo katandika ile. Haya, anatafutwa nani? Na Kibinge, na Kibinge anaizungusha ndani kwa kina kwa anapotelea mbali. Anafaidika ni kona. Peter Lwasa anaanza haraka haraka kule. Iko ndani kataa kucheza nafasi yule ya Kabani, yes!
Yes! Super sub. Touch yake ya kwanza Shassiri Nahimana. Bila shaka mwalimu alichelewesha bao nje. Mchezaji wa timu ya Bandari FC ya Kenya. Tizama, mlinda mlango alikwenda kucheza kaukosa. Nahimana akaimalizia tu maridadi sana hii. Ilikuwa kuna namna. Mlinda mlango alitoka bila malengo. Shassiri Nahimana akaiweka kwenye kamba. Nilizungumza hapa wakati anaingia kwamba ni miongoni mwa viungo hatari kweli kweli. Hey, nataka kulizua huku. Abdallah Michael. Mbona eri lawama tu. Zabona Mayombya. Zabona Mayombya anaipiga chini chini, nafasi nyingine. Chuma cha pili. Na ni yule yule. Ni yule yule. Ni yule yule. Shassiri Nahimana. Bila shaka Francis Baraza, kocha wa Pamba Jiji. Tizama, Zabona Mayombya alichekecha, akaipinyeza chini chini hivi, hiyo hapo, akaenda akapress tu. Tizama Zabona Mayombya kwa finish kwa Shassiri Nahimana, 2-0. Siku nzuri kazini kwa Shassiri Nahimana. Kataa kule Yasin. Hey. Inawekwa ndani kule, chuma cha tatu. Bonge la bao, chuma cha tatu. Mathew Momanyi, chuma cha tatu. Mlinda mlango Khatibu Mwakisiki. Huwezi kuamini, lakini ndio matokeo. Tizama kama siara masiara hivi nje ya 18. Mlinda mlango sijui alikuwa anawaza nini. Mathew Momanyi tingisa kaiweka kwenye kamba, tupa mkuki ule kwa mbali. Na dakika 90 zimekamilika, dakika 90 bora kweli kweli, lakini za kwanza zikimalizika Coastal wakibana vizuri, lakini kipindi cha pili wameshindwa kushikilia bomba. Ni majozi na machungu kwa Khatibu wa Kisiki. Mlinda mlango wa Coastal Union ameruhusu mabao matatu